Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Karibu sana. Mimi jina langu ni Kaizi Mnyama K Mziwanda Mziwa Wise Mziwanda mwana nyota yule girl from Tanzania siku hizi wananiita mkemia mkuu, niko saba saba. Yeah. Na nipo na Rich Mitindo, mtu mwenye mitindo yake mjini. Usije ukaona hii nguo imechakaa, ni mitindo, ushaambiwa Rich Mitindo. Kwa hiyo tunaenda mwendo wa mitindo. Inakuwaje mzee?
Kama kawa.
Harakati zinasemaje?
Mungu anasaidia sana.
Naona uko kwenye banda lako, uko mwenyewe. Mama yuko wapi?
Mama yuko poa. Mungu anamsaidia. Kidogo leo kuna hitilafu kidogo, mtoto alienda clinic. Kwa hiyo kesho tuko naye hapa Sabasaba.
Mzigo unaenda?
Tunamshukuru Mungu, tulikuwa na vitenge PCF 5,000 na hisi. Unaona vimebakia vichache, tulikuwa na t-shirt PCF 2, t-shirt zimebakia chache.
Vichache sana.
Kesho tunaongeza vitenge, tunaongeza t-shirt nyingine kwa sababu kesho ndo kilele chenyewe. Kwa hiyo watu waje wengi sana kutuungisha.
Kitenge kilikuwa kinaenda kwa bei ya shilingi ngapi hapo?
Tunauza bei rahisi sana kwa sababu tumelenga kwa kila mwenye hali duni, mwenye hali ya juu. Kitenge bei rahisi kuna 25,000, 18,000, 30,000. Wewe tunajipakulia sahani unayoweza. Yeah.
Bwana, mimi namwahidi Rich Mitindo pamoja na mama kwamba kuna kitenge nimekiona kile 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 mimi nitaondoka nacho kesho.
Haina shida, haina shida.
Sawa, ukiona ua jeusi linakuja kitu gani kwenye kichwa chako?
Wajeusi. Mwanzo kwenye mind yangu niko naamini wajeusi ni ishara kuna kitu kibaya. Yeah, ndio hivyo. Na nani imani za watu wengi wajeusi ni ishara mbaya. Yeah.
Unafikiri kwa nini mama anapenda kuliposti lile ua jeusi? Yaani mimi nikiamkaga tu asubuhi posti yake ya kwanza nakutana na ile, nauliza vipi tena huko?
Ni kama nilivyosema ni sio ishara nzuri wajeusi. Mara ya kwanza nilikuwa na Jackie, tulipata taarifa ya rafiki yake Jackie amefiwa na mwanae. Jackie ni mtu mwenye huruma na kitu kama hivyo vinamtachi, especially pia yeye mwenyewe na mtoto. Ndio maana akaposti wajeusi kwamba kuna kitu kibaya kimetokea. Lakini watu wengi wanagusia kwenye mahusiano.
Yaani walijua mzee kashaachwa mtu.
Tajua huku tayari nini?
Waambie watu ambao wanajua kabisa wewe na Jackie wanaamini kabisa kwamba nyinyi sasa hivi ni wazazi, lakini sisi tunatarajia ndoa. Ndoa mzee vipi ipo?
Ndoa ni jambo la kumuomba Mwenyezi Mungu, na ndoa ni subira, na kila kwenye ndoa ni tuseme ni mipango pia ya Mwenyezi Mungu. Na sisi tuna kwenye mahusiano yetu ndoa ipo, yani ndoa ndo sai ya mwisho yani tuseme, kwa sababu kwa kidini ukiishi kidini na pia kiserikali, ukiishi na mtoto wa mtu zaidi ya miezi 6, huyo ni mpenzi wako. Kwa hiyo sisi tumekaa sasa hivi mwaka na miezi kadhaa, kwa hiyo bado kuhalalisha tu kanisani, naweza nikasema sasa hivi nishamuoa, ila bado kuhalalisha tu.
Ushamuoa Jackie bado kuhalali.
Yeah.
Waungwana mjue kwamba tayari bwana ndoa tayari bwana kashaoa, lakini bado kuhalalisha tu. Sawa, turudi kwenye maisha ya biashara na nini. Ulishawahi kufikiria kwamba siku moja utakuja kuwa kwenye mahusiano na star wa Bongo Movie na mwisho wa siku mkaja kupata watoto na mkafikia mpaka stage ya nyinyi kupata mtoto na mwisho wa siku kufikiria pia kuwa kwenye ndoa? Wewe ulishawahi kufikiria hicho kitu?
Yeah, kwa sababu mimi naamini mapenzi wanasema majani wote kokote pale. Yaani kwa naamini Mwenyezi Mungu atanipatia ndo huyo huyo. Kama sio ni bahati yangu, sio ni bahati yake. Kwa hiyo mtendo umeniangukia mimi, sio yeye. Kwa hiyo ndio maana tuko pamoja. Yaani hii ni mipango tu ya Mwenyezi Mungu.
Jackie kwako ni mwanamke wa design gani kwa upande wako?
Yake ni mwanamke mstamilivu, msikivu, mwenye imani. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunipatia Jackie. Ya, kiukweli.
Ah? Bwana, sio kama kuna vitu natuficha bwana.
Niamini ingekuwa sio mstamilivu, sio msikivu, sio mtu wa imani, amna, yani mimi ningeishi naye na ningedumu naye kwa wiki mbili tu.
Kwa wiki?
Mbili.
Kwa nini umechagua wiki mbili mzee?
Kwa sababu hizo wiki zingenitosha. Yeah.
Na wewe unaonekana bwana mtoto watu mdogo mdogo, hutaki mambo ya kuumia.
Lakini unaona mpaka sasa hivi tuna mwaka na miezi kadhaa inaelekea. Jinsi gani ambayo mtu mwingine watu wengi wanajaji kwa muonekano wake wa Jackie wa nje, labda mambo Wanaangalia mambo ya kwenye movie labda ndo mambo halisi ya ndani, lakini sio kweli zile sana.
Kumbe uko tofauti. Kuna watu wanamtazama kwenye movie wanasema mwanamke anaoleka kweli, anaweka na
Ndio nakwambia, ndo yani dunia watu wanapenda kuja, sio Tanzania pekee, duniani kote watu wanapenda kujudge nje before ya kumjua mtu undani wake zaidi. Ya kiukweli,
unahakikishia watu utaoa mtoto wa Kichaga.
I swear to God,
Utaoa.
nitaoa.
Waambie kabisa nitaoa.
Nitaoa. Nampenda sana mpenzi wangu, lazima nimuoe na Mungu atuweke sana.
Hapo zenu zimekuwa zikiendana sana mzee, na naamini hata Mwenyezi Mungu kuna nuru fulani ipo ndani yenu. Hivi unahisi ni mlichaguliwa muwe pamoja ama ni Mungu tu?
Mimi naamini kuna maneno anasemaga Mungu anakupa kuendana naye. Ndio maana Jackie mimi na watu wangu kwa nyuma nipita nao, Jackie naye na watu wake huko nyuma, sitaki kujua, lakini kampa wa kuendana naye, ndio maana akatuzadia mpaka mtoto. Ndio maana wanasema Mwenyezi Mungu atakupa kuendana naye. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa kuendana naye na zawadi pia akanipatia mtoto.
Ex wako gani ambaye ulishakuachana naye akakulani? Yaani wewe huwezi kupata kama mimi wewe. Yaani wewe Mungu atakulani.
Hamna, kwa sababu yeye mwenyewe sio Mungu.
Ila ushalaniwa sana na maex zako.
Hivyo hayo maneno ya pogo tunajua zile, lakini Mungu ndo kila kitu. Laana ya Mungu ni kubwa kushinda binadamu, kwa sababu mimi na wewe wote tunamtegemea mtu mmoja, Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi hata ukinitisha nini siwezi kuogopa, kwa sababu mimi namwamini sana Mwenyezi Mungu. Dini yangu inaamini sana kwenye imani ya Allah. Yeah.
Tunaelekea kilele cha Sabasaba sasa. Naamini mmejipanga vizuri kwa ajili ya biashara. Kuna fursa gani ambazo kuna vijana wapo nyumbani wamekaa, yani wanaiona Sabasaba na wafanya biashara wadogo wadogo. Kuna jambo gani ambalo unaweza kuwaambia kupitia hii fursa ambayo imetokea?
Sabasaba kuna fursa nyingi, kwa sababu huku kuna watu wengi sana wanakuja, viongozi wa serikalini, viongozi wa maofisi makubwa makubwa, sio CRDB, sio viongozi wa ofisi kama kampuni za Asas. Yani kuna watu wengi sana hapa. Kwa hiyo kuna mtu akiwaza Sabasaba ananijua nani mimi kule, lakini waseke imani hiyo. Huku kuna watu wa kila aina na huwezi kujua. Kuna neno nasema mkaa bure tofauti na yani mtembea bure sio sana mkaa bure. Yeah, kwa hiyo unaweza kaja huku kwa jimix tu, unajua zio kwa hata una kitu chako. Kwa mimi mfanya biashara ukawa na kitu chako, ukaomba nahisi bandage ni 20,000 tu kwa wafanya biashara wadogo wadogo, ukawa unatembeza, hujui utakutana na nani, nani atapenda bidhaa yako. Kwa hiyo unaweza ukaja tu hapa ukajimix ukapata riziki. Kwa hiyo naweza kwambia usikae nyumbani bure, bora uwe unatembea bure, utapata kitu. Amini.
Swali la kizushi. Toka mtoto azaliwe hatujamuona sura. Kwa nini mnamficha sana mzee? Na muda gani watu watamuona?
P, ujue P ni star kushinda sisi. Yani
Star mkubwa kushinda.
kwa hiyo P, yani P wadhamini wake hawajataka tu aonekane kwa muda huu. Kwa hiyo wakitaka tutawaonyesha
Sawa, namaliza na wewe. Jeans, t-shirt zinakwenda kwa shilingi ngapi ngapi?
bei rahisi. Kwa mfano jeans 18,000, 25,000, t-shirt 18,000, 15,000, 20,000, bei rahisi.
Kitonga.
Yani kila mtu ana afford hiyo bei, yeah.
Bwana wanangu we, kama mnapenda kupe swali la msingi sana hilo. Sawa, Rich turudi. Okay, sawa, Rich turudi hapa. Mlifanya 40 ya mtoto lakini ilikuwa kimya kimya. Shida ilikuwa nini? Au mliamua kufanya sampuli ya design ile?
Shida ujue, naambia tu kila siku, Jackie hajawahi kupataga mimba eh? Na mwenyewe alikadhalika sijawahi kuwaga na mtoto. Tulikuwa tunaenda kanisani kuomba Mwenyezi Mungu. Mimi na Jackie tunapendana, Mungu tupe zawadi. Ndio kilio chetu kwenye kanisani tukienda. Mungu asikie kilio chetu. Sio kwamba tulikuwa tuna hela kufanya sherehe. Hela ipo, Mwenyezi Mungu anatupa riziki za kila siku. Nikamwambia mpenzi wangu turudishe shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana tulivyopata mtoto tukaenda moja kwa moja kanisani kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi aliyotupatia. Ndio maana kichwa kwanza kiko kanisani kwenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi aliyotupatia. Hizi nyingine hizi zipogo tu, na kuna ubatizo si kuna nini, mambo yataendelea.
Basi kuna watu wakaenda mbali hao, wamefulia wale, kasema wanafuliaje bwana wale.
So aje furia. Before 40 tulikuwa Zanzibar, Tumekaa batani, tumebeba waandishi nini, wapiga picha watatu na ni vijana wetu wa sita, tumewapakiza ndege.
Ni bata.
Ni bata. Sasa umefulia vipi? Fikiria unamchukua kameramani wa tatu, nauli ya kwenda Zanzibar kwa ndege tu ni zaidi ya dola 90.
Mtihani.
Family, tulikuwa family zaidi ya watu 12. Piga, hatuwezi kufanya sherehe.
Inawezekana bwana. Bwana, hawa watu hawajafulia bwana, ni kwamba walimuahidi Mwenyezi Mungu, na mimi ni ahadi ambayo mliweka kwa Mungu kwamba akimipa kile ambacho mmekiomba mtakwenda kumshukuru.
Yeah. Kumshukuru kwa mabala ile shukrani. Yeah.
Eh bana, mimi nilikuwa na Rich Mitindo. Kesho ndio siku ya mwisho ya Sabasaba. Amezungumza mengi sana. Kikubwa ni kwamba biashara yake jinsi ni jinsi 25,000, 18,000, t-shirt, kuna vitenge pale. Mimi nina kitenge changu nimekipenda. Sivai vitenge lakini hata bi mkubwa atavaa. Kwa sababu vitenge mimi sio shida zangu hizi. Kwa hiyo mimi nitakuja kuchukua jinsi mwanangu. Tomorrow tuko hapa. Sagodi ya bless. Hii ilikuwa ni Mbengo TV. Mimi jina langu ni Kmz Wanda. Big shout out kwa wewe ambaye una subscribe, una share, una like na kucomment. Njoo kwa Jack uje kushuhudia mitoko mbalimbali, vitenge vya kwenda na show. Oh mzee, mke wako.